Block 89.
Sehemu ninayofanya kazi sisi tumepewa uhuru mzuri sana. Nashangaga watangazaji wa vituo hawaongei, lakini mabosi wao wanaongea. Si unanielewa?
Gonga meza.
Top of the world, bro.
Kwa hiyo yani huwezi amini, niliwasiliana Calypso
Nakubali.
Sami Sadok mimi.
no, uliniomba namba.
Yeah.
Wewe uliniomba. Twende straight.
Moja kwa moja.
Alikuomba wapi?
Ulisema nichukue namba yako.
DM pale.
Wewe uliniomba namba, mimi nitaomba namba ya Alia.
Ulisema
Yaani ni vitu viwili tofauti. Huku niliombwa, huku naomba.
unaniua.
Shida.
Ulisema nichukue namba yako nikubook for
Ilishindikana
Kwani wewe
interview Mpoki.
nini Alia kukuomba?
kuchukua namba yangu kuna nini?
Ndio hivyo, mimi sikuomba. Wewe ulisema chukue namba yangu mtanibook for interview. Mimi sikukuomba.
Calypso, mimi mkubwa, wewe ulikuwa unastahili kuomba namba yangu. Na ndio maana mimi siendeshi gari niliyoipita urefu.
Hey!
Natumbukia. Siwezi mimi nina gari ya juu, siwezi kuomba namba ya mtu mwenye gari ya chini. Wewe bado mawazo yako madogo.
Kweli, finyu.
Finyu. Nunua gari kubwa tukae mezani tuongee.
Hujajibu swali bado.
Najibu. Ofisi yangu mabosi wana uhusiano mzuri. Nimemwomba program manager anaitwa Dizo, unamjua?
Yeah.
Yeah.
Kaniambia nenda. Media hazina ugomvi.
Yeah.
For sure.
Yeah, kwa hiyo hilo la
Hebu gonga meza kwanza.
Top of the thing.
kwanza.
Chapa the things yo.
MPOki, on a serious side, la kwanza.
Hilo la kwanza hajamaliza.
Bado lile lingine linasema nani aliniconvince?
Mm.
Ni Majei. Majei, unaona kuna picha fulani alipostigi za zamani, niko mie na Joti. Kipindi kile wana ile kwa fujo DJ, ilikuwa mwaka 2001.
Juzi
Yeah.
Tayari mimi najuana naye, lakini naye ana haso na mambo yake na mimi na haso na mambo yangu. Lakini alipokuja kufungua redio kila wiki ananitumia message.
Moja tu.
Ndugu yangu njoo tuendeleze ili gurudumu nikupe kipindi.
Kama
Njoo toka 2014.
Mm.
14 na ignore 15 hivyo ikafika kipindi nikasema bro, kwa nini ananilazimisha nifanye kazi afu anilipe?
Yeah.
Kuna watu kama hao duniani.
No.
Hakuna, wachache sana.
Yaani mtu anakulazimisha, Jonijo hebu nenda kali chips kuku na uzimalize.
Afu nalipa.
Na kuna mwingine anakulazimisha hebu kunywa sumu tukuzike. Kwa hiyo nikasema mbona nina muda wa kutenga kuliko muda saa 10, saa 10 mimi niko njiani narudi zangu nyumbani sina cha kufanya.
Ndio. Calypso.
Mm.
Kwa nini nisifanye hivi nikaongeza gap fulani afu nikawa, kwa sababu tayari sije kufanya kazi kwenye radio, ila najua radio inataka nini.
Yeah.
Yeah.
Mimi naweza nikaamini nilikuwa mkubwa kuliko radio, sasa hivi radio kubwa kuliko mimi. Maana yake nini? Mimi kuna mkoa radio yetu haijafika, lakini mimi najulikana.
Yeah.
Kwa mtu akisikia mbuzi MPOKI kwa radio gani?
Yeah.
Kwa hiyo ile inaitwa win-win situations, eh?
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Tukaweka hiyo, lakini pia mkataba wangu mimi haunibani, nikipata kazi nasema kipindi changu kina Ima Kapanga, kuna Doki, kuna Roman Shirima na mimi tuko wanne na producer na DJ.
Yeah.
Lakini ni kile kipindi ambacho jamani nimepata dili ya Arusha na waaga. Naaga kwa program manager, ndio mtu ambaye mimi natakiwa kuripoti kwake, ananiruhusu naaga kwa producer wangu. Ananiruhusu na waaga na wenzangu. Kwamba hata siku hiyo wajiandae ki mentality kwamba huyu jamaa leo hayupo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna topic fulani tuna
Mm. Tuna cover vipi?
All right.
gonga.
So go.
Block 89.